Wakati ambapo taarifa za ndoa ya Zari The Bosslady zinaendelea kusambaa mtandaoni, unafahamu tushazungumza hapa by the way, Mange Kimambi vile vile ameweza kuzipata taarifa hizi na yeye mwenyewe ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram. Unafahamu Mange na Zari The Bosslady ni maadui na wamekuwa mara kadhaa wakirushiana maneno makali huko Instagram, na ni watu ambao tunafahamu, na kama upo Instagram nadhani utakuwa unaelewa kwamba ni watu ambao hawapatani kabisa, au sio?
Yeah. Pinzani kweli kweli ya. Yeah.
Sasa Mange ameichukua ile picha ya mkono ambao umepostiwa na ndugu yake ama rafiki yake Zari anaitwa Zodwa.
Zodwa.
Ehe, na picha hii by the way yeye anadai ni mkono wa Zari The Bosslady, na mkono huu unamuonesha Zari akiwa amevaa pete ya ndoa. Umeona?
Yeah.
Sasa ameichukua hiyo picha Mange na kuweka kwenye akaunti yake akasema, "Gosh, I never laughed so hard in my entire life. Thank you Zodwa for breaking my ribs today. I'm done with Bituki now. I'm just done." Akaweka emoji za kucheka. Seriously, nimecheka mwisho, nimemuonea huruma sana. I mean, who does this?
Yeah.
Mtu ana fake mpaka harusi jamani. Jamani wanawake mliododa mjaolewa mpaka leo, no more stress na kuchekwa. Mmeona what to do kuondoa aibu? Just say it's private wedding. Come to Insta, post wedding rings and you are done. Weka mbali hii fake wedding. Bado nacheka eti kaacha nyumba zinaoza. Hivi kuna binadamu wana akili timamu tena mwenye watoto anahitaji kuwalisha akaacha nyumba zioze na asimpe hata ndugu akae, na huku wana banana, kuna lugha chafu katumia hapo sasa nikasema huku wana banana watu 10, I mean 10 people kwa
Yaani hapo kubanana wanatoa hewa chafu.
wanatoa hewa chafu, wanatoa hewa chafu 10 people kwa 3 bedroom house, hamna nyumba hata moja yake.
Washaelewa watu.
Sana sana ziko mahakamani kwenye kesi na ndo maana zinaoza tu. Anyways, hata Irene anatuoneshaga nyumba zake na magari yake. Irene gani anazungumziwa hapa? Wow.
Irene itakuwa officialini.
Official lini?
Officialini huyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wanabanana alafu wanatoa hewa chafu.
Yeah, sure. Kwenye 3 bedroom, yani nyumba ya vyumba vitatu.
Wanapumuliana humo humo. Kwa hiyo Zari anakataa kwamba hapa hakuna ndoa.
I mean Mange.
Amis Mange. Da, mimi tena mimi. Mange.
Yeah.
Mange anakataa bwana, hapa hakuna ndoa, kwamba watu wanadanganya kabisa.
Yeah.
Nadhani ana sababu zake za msingi.
Yeah, of course.
Yeah, yeye paka amekaa ameandika, amekaa akachekecha, akaona kwamba kuna 1 2 3 haviko sawa.
Kwa sababu kwa mujibu wake anasema hapa kwamba inadaiwa kwamba ndoa yao iko private. So yeye anauliza ndoa iko private alafu unakuja kutupostia eti mkono una pete kweli?
Yeah.
Unajua vitu kama hivyo. Alafu amezungumzia point ya nyumba kuoza. Unafahamu kwenye interview ambayo ameifanya hivi karibuni imekuwa ikizagaa na ameonyesha baadhi ya nyumba zake zingine inaonekana kabisa ni muda mrefu sana hajazitembelea. So ndo hii point ambayo inaongea Mange Kimambi.
Yeah. Kwamba inakuwaje?
Yeah.
Una mijengo alafu ndo hivyo vumbi ndani.
Usiwape hata ndugu na nini, yeah.
Maka lazima itakuwa na vumbi ile.
Yeah, by the way, kama umeona kuna swimming pools mauchafu utakani ni muda mrefu sana hazijakaliwa na watu.
Yeah. Yeah, kabisa.
Umeona? So yeah.
Kwa sababu gani?
By the way, hayo ni maneno ya Mange Kimambi, unafahamu yeye na Zari The Bosslady ni maadui ama mahasimu sana. So Mange akikosea ama akiteleza ama akaibika, basi kwa Zari kwake inakuwaga ni furaha.
Yeah, watu bwana. Yeah, furaha kabisa.
Umeona? Na vile vile Zari kama akizingua ama akikosea kwa Mange Kimambi yeye kwake inakuwaga ni sherehe. Kwa hiyo kila mtu anafurahia matatizo ya mwenzake.
Ila mara nyingi Mange ndio anakuwa analianzishaga na Amshadude.
Mmoja akipata tatizo ni furaha kwa mwenzie. Mange muda mwingi ndo anapenda sana kumchokonoa Zari.
Kumwataki.
Yeah.
Piga mabomu kweli kweli. Na katika hili la harusi, yani kuanzia leo mpaka hii wiki inaisha naye.
Yeah.
Yani hata muacha salama.
Lakini sisi tumesema hapa kwa sababu yeye mwenyewe Zari hajaweza kupost kitu sasa hivi.
Yeah, kweli.
And by the way, inaonekana kwamba pengine hii party inaweza kuwepo ya harusi na pengine atakuja kuionyesha, kwa sababu mara ya kwanza ama kwenye story iliyopita tulielezea ile post ya Akothee. Akothee akionekana kumpongeza Zari The Bosslady na akaahidi kwamba inaonekana Akothee ana safari ya kwenda huko South Africa.
South Africa.
Umeona? Yes. Sasa katika ile post Zari amekuja amecomment. Umeona?
Okay.
Ehe, alikuja baadaye akacomment. Naona sisi wakati tunaisoma alikuwa bado, ila amekuja comment baadaye akasema hivi, "Thanks darling, I can't wait for you to get here.
Baadaye. Okay.
So much to talk about." Kwa maana ya kwamba nashukuru kipenzi. Nina hamu ama siwezi kusubiri wewe kufika hapa. Umeona?
Yeah.
Nina mengi ya kuzungumza na wewe. Sasa hiyo ni jibu la Zari baada tu ya Akothee kumpongeza kuhusu swala hili la kufunga ndoa. Umeona bwana? So inawezekana chochote kinaweza kikatokea. Wanasema hifadhini maneno.
Yeah, kweli, kweli, kweli.
Msitoe maneno yote.
Mnaweza mkasema sana, kumbe mwisho wa siku ndoa ipo, na pengine mwenyewe ataamua kuja kuweka hizo picha ama videos kuthibitisha hiki ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni, mbali na kwamba ndugu zake ama watu wake wa karibu wameanza kutoa hivi na marafiki zake wengine wanampongeza.
Hamna ndoa, sijui nini, kumbe ndoa ipo. Ni jambo la wakati tu.
Yeah, swala ni muda, muda ndio utaongea.
Kabisa. Kama akatudanganya tutajua.
Yeah.
Kama kuna ndoa pia tutajua.
Yeah.
Kwa hiyo tuweni tu na subira.
Anyways, mtazamo wako ukoje juu alichokizungumza Mange Kimambi? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS, ufanye hivyo kujiunga na familia hii kubwa kabisa. And you already know, usigeuze gazeti.
Yes. Tuko la Kichina.